Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba siku ya juzi ziliweza kuzuka taarifa za uzushi kwa namna moja au nyingine, kulingana na hizi ambazo zimethibitika zilizokuwa zinadai kwamba mchezaji wa timu ya Young African Stephen Aziz Ki Mbukinabe Burkina Faso kwamba amegoma kurudi kambini kwa sababu anadai stahiki zake, na stahiki hizo ni katika kile kipengele cha ada ya usajili, kwamba alipewa robo tatu ya pesa na kiwango kilichokuwa kimebakia hakupewa, na akaahidiwa ndani ya miezi miwili basi atakuwa amelipwa stahiki zake, lakini Yanga hawakufanya hivyo, na ndio maana mchezaji huyo baada ya kwenda timu ya taifa katika michezo ya kirafiki iliyo katika kalenda ya FIFA akaamua kugomea kurudi kambini. Sasa Stephen Aziz Ki amekuja kufunguka na kuyasema mengine ambayo yalipelekea yeye mwenyewe kuchelewa kambini na ambayo ni nje ya yale ambayo yalikuwa yakisemwa katika mitandao. Stephen Aziz Ki amesema zipuuzwe taarifa zote ambazo hazina ukweli, kwa sababu uongo ni rahisi kuenea haraka kuliko ukweli, lakini ukweli huwa unafuta uongo baada ya ukweli kubainika na kuchukua nafasi yake, lakini uongo ni rahisi kusambaa zaidi kuliko ya ukweli. Yeye kilichokuwa kinamweka nje ya dimba, kilichokuwa kinamweka nje ya kambi ya Yanga ni kwa sababu naye alikuwa katika wale wachezaji waliokuwa katika orodha ya wale waliokuwa wamekumbwa na maradhi ya Uviko 19, na hiyo ndio iliyokuwa sababu kubwa ya kumchelewesha kujiunga na kambi ya Yanga. Tukitazama Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wao muhimu sana sana sana, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza katika hatua ya kwanza kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, yani first round, ambapo wanaenda kukutana na timu ya Sudan, timu ya Al Hilal, mchezo ambao unachezwa weekend hii siku ya Jumamosi tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo wa marejeano utachezwa katika uwanja wa Al Hilal Omdurman Sudan. So Yanga kuelekea katika mchezo huo wanahitaji matokeo zaidi ili waweze kufanya vizuri katika mchezo wa pili, yani wapate ushindi wa mabao mengi ili katika mchezo wa pili waweze kuona ni namna gani wanaweza kufuzu kuelekea hatua ya makundi ambayo kwa hamu sana Yanga wanataka waifikie hatua hiyo, kwa sababu tangia mwaka 1998 Yanga walikuwa bado hawajaingia hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni muda mrefu ukilinganisha na timu ya Al Hilal ambao wao hatua ya makundi ni msimu jana tu wametoka kufika hatua hiyo. Kwa hiyo kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ilikuwa inawapa pressure baadhi ya mashabiki, na mfano miongoni mwa wachezaji muhimu alikuwa ni Stephen Aziz Ki, na wengi wakawa wanazifuatilia zile taarifa ambazo hazina ukweli kwamba amegomea kambi kwa sababu ya staiki zake. Sasa mwenyewe amekuja kuthibitisha swala lililokuwa linamweka nje ya kambi ya Yanga ilikuwa ni kuchelewa kwake kurudi Tanzania kwa sababu ya maradhi hayo ya Uviko 19, lakini amerejea kambini na anaendelea na mazoezi na anasema yuko fiti kuweza kuikabili timu ya Al Hilal, na kwa sasa hana tatizo lolote na masuala ya staiki zake. Hilo ni swala ambalo liko baina yake na viongozi, lakini yeye hajagomea kambi kwa ajili ya jambo lolote lile zaidi ya kile ambacho kilikuwa chenye ukweli, yani kuhusiana na hayo yaliyokuwa kiendelea kuhusiana na mambo ya Uviko. Lakini masuala ya staiki zake kumchelewesha kambini, hayo siyo ya ukweli na anasema yapuuzwe. Habari hii na nyinginezo utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment. Mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.